Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Video kali nimeshuti, naonekana ni mimi. Sasa unatakaje? Nataka nisiwe na mashabiki au wanatakaje? I don't know. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, yani hivyo. Yeah.
Na katika album, tukizungumzia album, tunaona kwamba unagusaga sehemu tofauti tofauti. Kama juzi uligusa sehemu nyimbo za kuchezeka, na pia vile vile umeimba sana mapenzi, ambapo huko ndipo ambapo wamekuzoea zaidi mashabiki, nyimbo fulani hivi za kubembeleza kama Rara ilivyotoka. Je, kwenye album kutakuwa na ngoma za aina gani?
Kwenye albamu kutakuwa na sound nyingi tofauti, ya muziki mingi tofauti, wasanii wengi tofauti. Yeah, so watu wakae tayari kwa sababu ni albamu yangu, sijui nikwambieje. Sema ni kali. Yeah.
Konde Gang bwana, mna system siku hizi ya kuimba Viingereza vingi. Una ngoma hata moja ambayo utapiga Kiingereza tu?
It depends, inategemea na naifanya naye ni nani na nahitaji nyimbo yangu iwe katika misingi gani, iwe katika mipaka gani, nataka ifike wapi, itasimamia nini hiyo nyimbo yangu. Siwezi kutoa nyimbo yani for no reason, yani natoa nyimbo ambayo najua kabisa hii natoa kwa sababu hii na hii na hii na hii. Hii natoa kwa ajili ya hawa watu. Hii natoa kwa ajili ya hawa watu. Atakayesikia hii nyimbo atamsikia IBRA huyu na mwingine aliyobadilika. Atakayesikia hichi basi atakuwa na picha nyingine tofauti, sio ile ambayo umeizoea. Yes.
IBRA bwana, kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na bidada moja kati ya malejendari kwa upande wa fashion, tunamzungumzia Miriam Odemba. Tumeona posti zake anakuita love, mpenzi na kupenda na vitu vingine kama hivyo. Labda unge clear the air kuhusiana na hilo swala.
Mimi nadhani Miriam ni dada yangu na ni mtu wangu tu wa karibu, ni dada yangu ambaye tukitaka kuongea kitu cha msingi tunaongea, na kama hakuna sababu za kutafutana basi hatuwezi kutafutana, lakini ni dada yangu. Yes. Yeah.
Na pia vile vile bwana, kuna issue watu wanasema sana kama wanavyosema kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Watu huko mtaani bwana wanasema sana kwamba hapa bwana mnakosa nafasi, mnakosa airtime. Kwa sababu mtu ambaye anaongoza lebo yenu Harmonize, yani kila siku anafanya vitu ambavyo vina make headline zaidi kuliko kazi za wasanii wake, yani mnakosa promotion. Hili swala unalisema?
Mimi sijaamini katika hiyo kitu kwa sababu mimi naaminigi unapofika muda wa kuachia kazi yangu lazima niachie, yani iwe wewe iwe yani hata iweje, yani lazima mimi nifanye mimi, kwa sababu mimi naamini mimi ni mimi na mtu mwingine ni mtu mwingine. Siwezi kuandafia, siwezi kuhofia cha mtu kwa sababu ni muda wangu mimi, kwa sababu kwenye lebo jua kuna time ya kuachia kazi. Yes. Kuna muda wa kuachia kazi. Kwa hiyo unapofika muda wangu mimi wa kuniambia bwana sasa hivi ni muda wako, hata we nani afanye nini, hata kiwe nini kiko pale mjini sijui kinafanyaje, mimi lazima niachie kazi yangu kwa sababu mimi ni mimi, wewe ni wewe, biashara yangu ni biashara yangu, biashara yako ni biashara yako. Ingekuwa ni hivyo basi Kariakoo angeacha siku moja duka moja la simu ndo lifunguliwe, mengine asifanye kazi. Lakini kila mtu ana bidhaa yake na kila mtu ana kina anachokipenda zaidi. So anytime mimi nikijisikia kuachia kazi yangu nitaachia, na sijali nani nimeachia kazi nani anafanya nini. Yes.
Na unazungumziaje issue nzima ya sasa hivi bwana, kuna hizi issue ambazo zina trend zaidi. Hii ina affect vipi labda kwa sababu kiongozi wa lebo Harmonize bwana anapata shida kidogo kwa namna moja au nyingine, mambo ya mapenzi hapa nazungumzia, kati yake na Kajala, mabango na vitu vingine kama hivyo, ina affect gani kwa upande wenu nyinyi?
Kwa upande wangu mimi haini affect chochote, na zile ni hisia za mtu, yani zile hazihusiani kabisa na kazi, hazihusiani na kazi yangu na wala hazihusiani na kazi za watu wengine wa Konde Music. Kazi kama Konde Music zile ni hisia za mtu binafsi. So yes. Unapozungumzia mapenzi ya Harmonize na Kajala usizungumzie Konde Gang. Wewe zungumzia mapenzi ya Harmonize na Kajala. Unapomzungumzia IBRA hapo umezungumzia Konde Gang sasa. Yes.
Kwa nini inakuwa hivyo yani?
Kwa sababu yani naweza nikasema Harmonize, yani Harmonize kwenye party sawa ni yeye ni Konde Gang, lakini ni Konde Gang ambaye yani ni Konde Gang ambaye ni msimamizi wa Konde Gang. Yes. Yeah.
Tu kwa mfano baada ya siku ya jana kuachia ngoma yako, niliona kuna watu wamecomment pale kwamba IBRA uwezo wa kuimba hana, ila tu ni kwamba mwanamuziki Harmonize ndo anambeba, yani asingekuwa Harmonize asingekuwepo IBRA. Tuweke sawa na hili kwamba wewe bila Harmonize IBRA usingekuwepo.
Of course mimi ukizungumzia hivyo nitakwambia sawa. Sawa, ndio, bila Harmonize nisingekuwepo kwa sababu Harmonize ndo amechukua hela yake ameinvest kwangu. Na bila hela za Harmonize usingeona chupa kali. Bila hela za Harmonize usingeniona mimi na rekodi nyimbo kali ya kupata maproducer ambao wamekaa karibu na mimi na kunitengenezea beat kali na kunitumia. Bila Harmonize IBRA usingemwona anatoka hapa anaenda kufanya show Marekani, anaenda kufanya show sehemu tofauti. Sijui unanielewa bro. So pasinge kuwepo mimi bila Harmonize, kama pasinge kuwepo, kama yani labda kama asingekuwepo Harmonize labda Mwenyezi Mungu angetafuta njia nyingine ya kunipitisha, lakini Harmonize naweza nikasema ndo kitovu cha IBRA, yani ndo alipozaliwa IBRA. Yes. So ukisema bila Harmonize asingekuwepo IBRA, ni sawa kusema bila baba yule asingepatikana mtoto huyu. Yes, of course nakubali kwa sababu Harmonize ndo kanifunza kuimba, naimba vizuri, naandika mashairi mazuri. Yes, of course ukimuona IBRA ni nusu ya Harmonize. Yes.
Unapokuwa unaona bosi wako ambaye ni Harmonize anasema vibaya mitandaoni kwamba Harmonize anavimba, si mara anajiita teacher, anajiita jeshi, anajiita Bakhresa sasa hivi, wewe kama ni mmoja wa kijana ambaye uko chini ya Harmonize, unapata picha gani ambapo unaona bosi wako anazungumziwa vibaya mtandaoni?
Kwani kuvimba ni nini? Mbona mimi sijawahi kuona bro alipovimba, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye jamani, hivi Tanzania msanii anaita watu yatima, anakaa nao, anakula nao chakula, anaimba nao bure kabisa, yani alafu unaniambia huyo mtu anavimba. Sasa anachovimba ni kipi? Yaani mimi sijakijua, labda huyo anasema anavimbiwa nini? Labda yeye ana mambo yake binafsi, lakini kwa upande mwingine mimi sioni, yani sipaoni. Labda wewe uniambie wewe sasa, sababu wewe ni mwenzangu, wewe ni binadamu mwenzangu wewe. Wewe na wewe ni mfumbuzi mwenzangu. Japokuwa wewe sio Konde Gang, unaweza ukaniambia wewe unachokiona Harmonize anavimba? Nakuuliza na wewe hapo mwandishi wa habari. Yaani unaambie kwamba bwana hiki na hiki kweli Harmonize anavimba, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuwa muongo, mimi sijaona. Namuona Harmonize ni mtu peace, ni mtu humble, ni mtu ambaye tena anafaa, anaishi katika misingi ambayo binadamu wa sahihi anastahili kuishi. Yes.
Tumeona mafanikio.
Amalizi.
Tunamalizia.
Bado hujaimba hapo ngoma nini sasa?
Tunamalizia. Maana watu wanaweza kahisi kama vile auto tune nini. Bwana, umefanya vizuri sana katika tamasha lako ambalo ulienda kufanya Mtwara. Kitu kama kile watu wategemee lini tena?
Of course hauwezi kuisha mwaka kabla hatujafanya kitu kama kile, na hatuwezi kufanya sehemu moja, tutafanya sehemu nyingi tofauti. Of course yajayo yanafurahisha. Kuna maalbum, kuna mauzinduzi ya album, sijui nichague mkoa gani niende nikazindue. Vitu viko vingi. Of course, nikikwambia niko happy na maana na enjoy na Konde Gang. Kwamba tuna mipango mingi mikubwa, management yangu iko bega kwa bega na mimi kuhakikisha kwamba nasimama nafika sehemu ambayo nahitaji kufika. Yeah.
Gusia kidogo swali la quick question. Bwana, tunaona sasa hivi bwana IBRA unajitahidi sana kutransform kuanzia mambo ya muonekano, kutengeneza mwili na vitu vingine kama hivyo. Bwana Bebe ndo yule yule mtoto wa Kiarabu Arabu.
Bebe tena. Bebe, bebe.
Watu huko mitandaoni bwana wanauliza sana bwana IBRA na date na binti fulani hivi alishawahi kuonekanaga zamani katika moja kati ya video za wasanii tofauti tofauti sana sana wa WCB, lakini sasa kuna binti ambaye amechora mpaka tattoo shingoni ya jina lake.
Ni love tu, ni friends kama friends wengine, na yani haihusiani chochote na mahusiano. Yeah, ni rafiki tu, sina mahusiano bado. Nikishakuwa nayo mahusiano utaona. Yes.
Kumalizia malizia, labda una lipi la kuongea na watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi mashabiki zangu na mengi sana ya kuongea na nyinyi, hususani wewe ambaye unanitazama sasa hivi. Kwanza kabisa mimi napenda sana uwepo wako kwa sababu wewe ni mtu wangu wa nguvu. Mimi napenda kukuita hivyo kwa sababu bila wewe hakuna mimi na bila wewe hakuna chochote ambacho kinamhusu IBRA. Yeah, so, endelea kunisupport kwa sababu nahitaji sana support yako kuliko chochote unachofikiria. Rara imetoka inafanya vizuri katika all digital platform, na so far mpaka kufika jioni jioni hapo nitakutilia clip moja hivi Lala ishapasua wapi na wapi na wapi na wapi. So thank you so much. I love you. I need your support.
Tumalizie na vionjo, maana Harmonize alishawahi kukupa comment moja positive, alisema kwamba wewe una uwezo mkubwa kuliko hata wakina Rema, lakini sema tu ni lugha ndio inafanya mziki usitoboe zaidi. Ulichukuliaje hiyo?
Of course naweza nikasema tu ni lugha kwa sababu imagine kwa mfano mimi naimba nyimbo ya mapenzi mpaka mtu analia. Je, ningekuwa naimba lugha tofauti ambayo anaimba yeye ingekuwa katika kiwango gani? So inategemea tu na mtu unafanya nini kwa wakati gani na ni kipi unahitaji. Yeah.
Hebu wasikilizishe mashabiki sauti ambayo haijapita studio.
Hatimaye sinyorita kisura wangwe nilikonaga tunapita ilikuwanga sande na hizo juju za sita zikanipa mawenge, mana ulivotepetepe weso supu makange makange banikawishwande eh. Nikuite sweetheart sweet love, oh. You know, yes.
Sana. Asante sana kwa muda wako.
Thank you so much.